Baada ya mkutano wa viongozi wa Rwanda na DRC kuahirishwa mwishoni mwa wiki, maoni tofauti yamezuka kuhusu hatua ya kutafuta amani mashariki mwa DRC. Wakati akisubiriwa Donald Trump kurejea madarakani, Wamarekani wengi wanasema wanatarajia kuboresha uchumi itakuwa moja ya kipaumbele chake cha kwanza. Hii ni Duniani Leo, mimi ni Mary Mgawe. Kaa tayari kupokea habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni, bila kusahau taarifa za michezo. Siku moja baada ya kuahirishwa kikao cha marais wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Luanda, Angola, maoni tofauti yamezuka kufuatia hatua hiyo. Kikao cha Rais Paul Kagame wa Rwanda na mwenzio wa DRC Felix Tshisekedi mjini Luanda, Angola, kilitarajiwa na wengi kuleta mabadiliko mazuri katika mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC, lakini muda mfupi kabla ya kufanyika kikao hicho kikaahirishwa. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Rwanda, Rugiza Emmanuel. Anaanza kwa kueleza mtazamo wake.
Nafikiri kilichotokea ni watu ambao walikuwa na matarajio ya hali ya juu kukatishwa tamaa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu suala la amani si suala la kusubiri. Kwa hiyo matarajio ya wengi, iwe kwa upande wa wananchi wa kawaida, lakini pia hata kwa wale ambao wanafuatilia siasa za kwenye ukanda huu, wengi walikuwa wanatarajia kwamba angalau tunakwenda kuipata hatua nyingine kuelekea amani katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo uamuzi wa kusitisha ama kuahirisha mkutano huo haukuja kwa sauti nzuri, hasa katika kipindi hiki ambacho watu wanakwenda kukamilisha mwaka huu wa 2024 na kuingia katika kipindi cha sikukuu. Kulikuwa na matarajio mengi kwamba angalau kungekuwa na ahueni kwa wananchi wanaoishi katika ukanda huu, hasa ukanda wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wameteseka kwa muda mrefu kwa sababu ya mafarakano, vita na mizozo ambayo imeendelea katika kipindi cha miaka kadhaa.
Awali tulisikia kwamba baada ya kuahirishwa mkutano huu kuna viongozi wa serikali wa Rwanda ambao walikuwa wanakwenda kuzungumza na pengine hata kutoa njia mbadala ama kutoa ratiba ya kufanyika tena mkutano huu. Je, hilo limefanyika?
Kulingana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa wa Rwanda, Olivier Nduhungirehe, ni kwamba wakati mipango imekwisha kukamilika kwamba mataifa yote mawili yakutane na Angola ikiwa ndio msuluhishi ili waende wakakae kwa pamoja. Matarajio yalikuwa ni kwamba waasi wa M23 wangekuwa miongoni mwa wale ambao wanakwenda kujadili, kwa sababu ndio wahusika wakuu katika eneo hili. Na maana kwamba tunapojadili kuhusu amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi kuna mambo ambayo yanatakiwa kujadiliwa katika kipindi hiki. Kwanza ni usalama wa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kati, hasa katika upande wa Mashariki ya Kati, ambao usalama huo unahatarishwa na mitazamo tofauti ya kisiasa kati ya serikali iliyopo madarakani na waasi wa M23 pamoja na waasi wengine ambao wapo maeneo hayo.
Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tuelekee katika taarifa nyingine kutoka hapa Marekani. Ni kwamba uchumi ulikuwa moja ya masuala makubwa sana kwa wapiga kura katika uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka huu. Wakati akisubiriwa Donald Trump kurejea madarakani, Wamarekani wengi wanasema wanatarajia kuboresha uchumi itakuwa ni moja vipaumbele vyake vya kwanza. Mwandishi wa VOA Scott Stearns anaripoti, Khadija Riami anasoma ripoti kamili.
Kampeni ya Donald Trump ililenga uchumi hadi katika hotuba yake ya ushindi.
Sitapumzika mpaka tumekabidhi Marekani yenye nguvu, salama na iliyostawi ambayo watoto wetu wanastahili na nyinyi pia mnastahili.
Na kuhusu uchumi, Kissinger anasema watu wengi wamemchagua Trump kwa ujumbe mzito kutoka kwa wapiga kura, na wapiga kura wamesikika wazi wazi pia upande ulioshindwa.
So many voters
Huku wapiga kura wengi wakilenga uchumi, AP VoteCast imebaini kwamba idadi ya wapiga kura wanaosema fedha za familia za kaya ziko nyuma na zimeongezeka kutoka miaka 4 iliyopita.
Hakeem Jeffries anaongoza Wademokrat katika baraza la wawakilishi.
They want us to focus on the issues that matter.
Wanatutaka tulenge kwenye masuala hayo na tuje pamoja kusuluhisha matatizo kwa Wamarekani walipa kodi wanaofanya kazi kwa bidii, kushusha gharama za kila siku za mapambano ya Marekani ambao wanaishi mshahara kwa mshahara.
Huko New Mexico, Judy Evans anasema amemchagua Trump kwa sababu bei ziko juu mno.
Inflation has certainly affected me.
Mfumuko wa bei kwa hakika umeniathiri. Gharama yangu ya kununua vyakula imeongezeka mara mbili katika muda wa miaka 2 iliyopita. Umeme wangu na mambo kama hayo yamepanda kwa haswa.
Electricity and that sort of thing has gone up quite a bit.
Huko North Carolina, Aaron Anderson anaipenda rekodi ya Trump katika uchumi.
Ndiyo, Trump ataturekebishia haya. Mambo yalikuwa yanakwenda vizuri hapa alipokuwa madarakani na atarejea kwenye mwelekeo tena.
Mpiga kura Charles Boudreau anatarajia kuwa hatua za haraka kutoka kwa utawala mpya.
They'll have less regulations.
Watakuwa na kanuni chache, watatumia zaidi katika maeneo maalumu, watu watakuwa na fedha zaidi katika maeneo maalumu na bei za petroli zitashuka.
Wanunuzi wa Marekani huenda wasione haraka mabadiliko, anasema profesa wa masuala ya fedha Michael Weber.
At the end of the day, a president in the short run, independent of is in the White House, has very little grasp on economic policy in the very short run, but also specifically on grocery prices, the prices on shelf we face in our daily life.
Mwisho wa siku, rais kwa muda mfupi, bila ni nani yuko White House, ana ufahamu mdogo sana juu ya sera ya uchumi kwa muda mfupi sana, lakini pia haswa juu ya bei za vyakula, bei kwenye maduka ambazo tunakabiliana nazo katika maisha yetu ya kila siku.
Mipango ya uchumi ya Trump ni pamoja na uchimbaji mafuta, kushusha kodi na ushuru wa kuagiza bidhaa ambao wachumi wengi wanaamini utapelekea bei za bidhaa kupanda sana kwa wanunuzi wa Marekani. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka katika taarifa hiyo hapa Marekani, tuelekee katika habari nyingine. Ni kwamba mkuu wa ushauri wa mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Msumbiji, Guy Taylor, amesema shirika lake linaloshughulikia matokeo ya muda mfupi na mrefu kutokana na kimbunga Chido kilichopiga Msumbiji siku ya Jumapili na kusababisha vifo na uharibifu wa majengo na miundombinu. Amegusia matokeo ya muda mrefu ni pamoja na watoto kukatishwa masomo na kuenewa kwa magonjwa ya maambukizo yanayotokana na maji machafu kwa sababu ya watu kushindwa kufikia huduma za afya. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot amesema leo kwamba serikali yake itakuwa inafanya kazi na tume ya Umoja wa Ulaya kuhakikisha kwamba nguvu ya pamoja ya Ulaya iko katika nafasi ya kusaidia katika juhudi za ujenzi katika kisiwa cha Mayotte. Mamia au maelfu ya watu wanahofiwa kuwa wamekufa kutokana na kimbunga kibaya kilichopiga visiwa vya bahari ya Hindi karibu mwongo mmoja. Barrot alikuwa akizungumza Brussels, na tayari huduma za serikali na majimbo zimeunganishwa pamoja na kutoa msaada. Usalama wa raia wa Mayotte ambao wanataabika na matokeo ya janga hilo ambalo limepiga kisiwani. Na jeshi la Israel liliongoza dazeni ya mashambulizi ya anga dhidi ya jirani yake Syria mwishoni mwa wiki, ikidai kuna tishio kwa usalama wake. Uongozi upya wa Syria unaita madai hayo kisingizio cha uongo, ukiongeza kuwa hawana nia ya kuanzisha mzozo mpya. Arash Arabasadi wa VOA ana maelezo zaidi. Kenneth Bwire anatuarifu hapa studio.
Haya ni mabaki ya meli takriban 15 za kijeshi za majini zilizokuwa zinavuja mafuta na nyingine kuzama nusu katika bandari ya Syria. Jeshi la Israeli limefanya mamia ya mashambulizi ya anga ndani ya Syria katika kipindi cha wiki moja tangu kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad. Israeli inasema mashambulizi hayo yamekuwa yakilenga silaha za kimkakati na miundombinu ya kijeshi na ni muhimu kwa usalama wake ili vikundi vya waasi visitumie. Kiongozi wa waasi na kiongozi mkuu wa Syria kwa sasa Ahmad al-Sharaa anayejulikana kama Abu Muhammad al-Jolani amesema madai hayo ni ya uongo. Pia anaongeza kuwa kundi lake Hayat Tahrir al-Sham HTS halina nia ya kujihusisha katika mzozo mpya. Badala yake anasema lengo kubwa ni kujenga upya taifa. Marekani na serikali nyingine zilitangaza HTS ni kundi la kigaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alifanya ziara ya kushtukiza katika eneo hilo wiki iliyopita na kujadili mustakabali wa Syria.
As Syria transitions,
Kadri Syria inavyopitia mpito kutoka utawala wa kidikteta wa Assad kuelekea katika kile tunatumaini ni demokrasia, inafanya hivyo kwa njia ambayo inalinda haki za walio wachache nchini Syria. Inaanzisha serikali shirikishi isiyo ya kimadhehebu na haifanyiwi kwa njia yoyote ile kuwa jukwaa la ugaidi.
Nchi jirani ya Jordan ilifanya mazungumzo ya ngazi ya juu mwishoni mwa wiki ikielezea uungwaji mkono kwa mchakato wa mpito nchini Syria.
Sisi sote tunasimama na Syria katika awamu hii ya ujenzi mpya ili kujenga taifa linalohifadhi haki za Wasiria wote bila ubaguzi, taifa linaloheshimu mamlaka yake, umoja na uadilifu wa eneo lake, ili Wasiria waweze kuishi kwa usalama, amani na utulivu unaostahili.
Licha ya msukumo wa kidiplomasia wa kuijenga upya Syria chini ya uongozi wenye msimamo wa wastani, waziri wa ulinzi wa Israeli anasema tishio kwa nchi yake bado lipo. Tangu kumalizika kwa utawala wa familia ya Assad uliodumu kwa miongo mitano, jeshi la Israel lilianza kukalia kimabavu eneo lisiloruhusiwa silaha ndani ya Syria ambalo liliundwa baada ya vita vya Waarabu na Israeli mwaka 1973. Umoja wa Ulaya utakutana wiki hii kujadili ushirikiano na Syria na kuijenga tena nchi hiyo.
Na mnaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kuyafuatilia kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tutapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usitoke kando ya televisheni yako. Basi katika sehemu yetu ya pili tutakuwa tunakwenda katika chumba chetu cha habari ambapo mwenzangu Ubabdi yuko tayari kabisa kwa ajili ya kukuarifu yale yanayojiri ulimwenguni. Lakini vile vile niko na mwenzangu Sunday Shomari hapa studio kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za michezo. Usitoke, tutarudi baada ya muda mfupi.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama nilivyokutaarifu hapo awali, unaweza kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule unaweza kujielekeza zaidi ukapata taarifa za radio na television pia. Mwenzetu Baabdi yuko katika chumba cha habari akiwa anapekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika ulimwengu na taarifa nyingine za habari. Na sasa nimpishe Ubabdi.
Naam, asante sana Maria. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alisema leo Jumatatu kwamba mjumbe wa umoja huo nchini Syria anakwenda Damascus kuzungumza na watawala wapya, huku mataifa magharibi yakiongeza ushirikiano baada ya kuondolewa madarakani kwa Bashar al-Assad. Ziara ya mjumbe huyo kutoka Brussels inafanyika baada ya Marekani na Uingereza kusema kuwa wamewasiliana na utawala mpya huko Damascus inayoongozwa na kundi la waasi la Hayat Tahrir al-Sham maarufu HTS. Mataifa yenye nguvu ya kikanda na kimataifa yanapigania ushawishi nchini Syria baada ya Assad kupinduliwa na hivyo kumaliza miongo mitano ya utawala wa familia yake. Mataifa ya EU kama mataifa mengine ya magharibi yana wasiwasi na uongozi mpya huko Damascus, ikizingatiwa kwamba Hayat Tahrir al-Sham ilikuwa na mizizi katika kundi la Al-Qaeda na imeorodheshwa kama kundi la kigaidi na baadhi ya serikali. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliwasili leo Jumatano katika mahakama ya Tel Aviv kuanza wiki ya pili ya kutoa ushahidi wake katika kesi ya muda mrefu ya rushwa dhidi yake. Netanyahu alipowasili na kuingia ndani ya chumba cha mahakama kilichopo chini ya jengo la mahakama kwa sababu za kiusalama, wakili wake alimsongelea na kumnong'onezea sikioni kwa dakika moja kabla ya vyombo vya habari kutakiwa kutoka nje ya chumba hicho.
Netanyahu alisimama ili kutoa ushahidi kwa mara ya kwanza wiki iliyopita, akisema alikuwa analengwa kutokana na sera zake thabiti za kiusalama. Netanyahu mwenye umri wa miaka 75 ndiye waziri mkuu wa kwanza wa Israel aliye madarakani kushtakiwa kwa uhalifu. Anatoa ushahidi wake wakati Israel inaendelea na vita huko Gaza na inakabiliwa na vitisho vipya vinavyotokana na machafuko ya kikanda ikiwa ni pamoja na Syria. Serikali ya Myanmar inakandamiza habari kuhusu ripoti za janga la njaa linalojitokeza katika nchi hiyo kwa kuwashinikiza watafiti kutokusanya takwimu kuhusu njaa na wafanyikazi wa misaada kutozichapisha. Haya ni kufuatia na uchunguzi wa shirika la habari la Reuters. Katika mazungumzo mnamo kipindi cha miaka 2 iliyopita, wawakilishi wa baraza tawala la kijeshi wameonya wafanyikazi wakuu wa misaada dhidi ya kutoa takwimu na uchambuzi ambao unaonyesha mamilioni ya watu nchini Myanmar wanakabiliwa na njaa kali, kulingana na watu wanaofahamu suala hilo. Shirika linaloshughulikia hali ya njaa duniani la IPC katika wiki za hivi karibuni liliondoa tathmini yake ya hali ya njaa katika taifa la Myanmar kutokana na ramani yake ya kimataifa kwenye tovuti yake ambayo inaonyesha viwango vya njaa inayokumba madarzeni ya watu wa taifa hilo kwa hofu ya kiusalama kwa watafiti. Tunakamilisha na kwamba Rais Vladimir Putin alisema leo Jumatatu kwamba wanajeshi wa Russia wanashikilia maeneo muhimu sana katika mstari wa mbele, akitaja kwamba makazi 189 yamekombolewa tangu mwaka 2024. Rais huyo wa Russia alisema anatumai kwamba wanajeshi wa taifa hilo la Russia wataendeleza majukumu yao katika mstari wa mbele. Putin pia alisema kwamba idadi kubwa ya wanaume wanaojiandikisha kwa jeshi la Russia ilikuwa ikisaidia kubadilisha hali ya vita katika taifa la Ukraine kwa niaba ya Moscow. Takriban Warusia 430,000 walikuwa wametia saini kandarasi za kijeshi mwaka huu kutoka takriban 3,000 mwaka uliopita, Putin aliambia mkutano wa maafisa wa ulinzi wa taifa hilo. Maria, narudisha kwako, najua una mengi zaidi.
Shukran sana Uba.
Karibu.
Na katika habari nyingine, shirika la kimataifa la haki za binadamu Human Rights Watch leo limelishutumu kundi la wanamgambo la RSF na wanamgambo wa shirika walioko katika vita na serikali kwa kufanya ghasia za kingono zilizoenea dhidi ya wanawake nchini kusini mwa Sudan. Katika ripoti ya karibuni iliyotolewa na wafuatiliaji wa kimataifa inashutumu ghasia za kingono katika vita vya Sudan vilivyodumu kwa miezi 20 ambavyo vimepelekea kile ambacho Marekani imesema ni mzozo mkubwa wa kibinadamu duniani. Katika ripoti yake mpya, HRW imesema imeandikisha dazani za kesi tangu Septemba mwaka 2023 zinazohusu wanawake na wasichana kati ya umri wa miaka 7 na 50 ambao walikumbwa na ghasia za kingono ikiwemo kubakwa kwa magenge na utumwa wa ngono katika jimbo la Kordofan Kusini. Taarifa za sasa zinafuatia ripoti tofauti iliyotolewa wiki iliyopita kutoka shirika lenye makao yake mjini New York ambalo limeshutumu RSF na washirika wanamgambo wa Kiarabu kwa unyanyasaji dhidi ya raia wa kabila la Nuba katika jimbo la Kordofan Kusini kuanzia Disemba mwaka 2023 hadi Machi mwaka 2024. Na katika uwanja wa michezo leo tunaungana na mwenzangu Sande Shomari kutuarifu yanayojiri viwanjani. Nimpishe Sande apate kutuarifu.
Shukran sana Mary Mgawe. Basi moja kwa moja kwenye kona hii ya michezo, tunaanza na ligi ya Uingereza, Premier League, ambapo timu ya Man United au Mashetani Wekundu, baada ya kupata ushindi muhimu kwenye debi yake dhidi ya Manchester City, imecheza bila mchezaji hatari Marcus Rashford na kuangalia mustakabali wa mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kwenye timu hiyo sasa pengine uko mashakani. Duru za habari nchini humo zinaeleza hayo. Kocha mkuu wa timu hiyo Ruben Amorim amezungumza na wanahabari akisema mchezaji huyo atashindania namba na winga Alejandro Garnacho, lakini kuonyesha ubora wao ndani na nje ya uwanja, ambapo kijana huyo mwenye umri wa miaka 20 pia hakuwamo kwenye kikosi cha ushindi cha jana. Mshambuliaji huyo wa Uingereza Alikuwa katikati ya masuala kadhaa ya kinidhamu chini ya meneja wa zamani Erik ten Hag, ikiwa ni pamoja na kuachwa kwa sababu ya kulala kupita kiasi kabla ya mechi yao dhidi ya Wolverhampton Wanderers hapo Desemba 2022, na vilevile kuachwa nje ya kikosi kitakachocheza kwenye mechi ya kombe la FA kwenye uwanja wa Newport County msimu uliopita baada ya kukosa mazoezi kufuatia kuchelewa alipotoka usiku huko Belfast. Sasa basi, kocha Amorim alizungumza na waandishi wa habari juu ya sakata hilo akisema kwamba hayo ndiyo mabadiliko ambayo wanatarajia kuyaona.
If it was disciplinary, I will say that here. And it will be
Kama ilikuwa ni utovu wa nidhamu, nitasema hapa na itakuwa ni tatizo kubwa zaidi, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni kutoka kuboresha wachezaji wangu, na wakati mwingine unaona na unaelewa kuwa kwa muda mrefu tunajaribu. Kwa mfano Rush, tunajaribu kitu naye hakifanyi kazi. Wacha tuendelee kufanya kitu kile kile au tujaribu kitu tofauti. Kwa hivyo ni hivyo tu. Kama wakifanya mazoezi vyema na kipaji walichonacho, tutakuwa bora sana kwa wote, lakini wanapaswa kufanya kazi kwa bidii, na hivyo leo walifanya mazoezi kwa bidii, kwa hivyo ni jambo jema. Wiki mpya, maisha mapya, wacha tuone mechi ijayo.
Bila shaka kocha Amorim bado ana matumaini kuangalia mechi zinazokuja, lakini wachambuzi nao wanaeleza nini juu ya nafasi ya Rashford kama ataondoka Man U? Ligi hiyo ya Uingereza ni moja ya ligi tajiri duniani, lakini kanuni za faida na uendelevu au PSR sasa zinafanya kila klabu kuzingatia kila swala la uhamisho pamoja na fedha zitakazotumika. Hilo ni pamoja na ushindani mkali wa vilabu. Kwa hiyo inafanya iwe vigumu kwa uhamisho wa Rashford kwa timu za ndani ya nchi akiwa na umri wa miaka 27. Ni mchezaji ambaye anaonekana ni mkubwa kiumri kwa timu kama vile Chelsea ambayo inasajili wachezaji chini ya umri wa miaka 24, na pia ni ghali sana kwa ada na mishahara kwa timu kama vile Tottenham Hotspur, na zaidi ya vilabu vikubwa kama vile Newcastle United, Aston Villa zingepata changamoto hiyo ya uhamisho wa Rashford kutokana na masuala ya PSR, na hakuna timu nyingine ya ligi kuu hiyo ambayo ingekuwa na fedha za kuweza kufanya hayo. Na kwingineko, tukirudi kwenye boxing 1 2 3, bingwa wa zamani wa uzani wa juu duniani Tyson Fury amejawa na hali ya kujiamini ikiwa ni chini ya wiki moja tu kabla ya mechi yake ya marudiano na Oleksandr Usyk wa Ukraine. Akiongea Reuters siku ya Jumapili, Fury, bondia wa Uingereza, alionyesha azma yake ya kulipiza kisasi kwa kupoteza kwake Mei 19 mwaka jana dhidi ya Usyk kwa kipigo cha kwanza katika mapambano yake 36 katika maisha yake ya ndondi. Usyk kutoka Ukraine alimshinda Fury kwa pointi chache za majaji yaliyogawanyika uamuzi wa mechi kwenye pambano lao la kwanza, na hivyo basi kumfanya Usyk kuwa bingwa wa uzito wa juu wa mikanda minne bila kupingwa na kuongeza taji la Fury alilokuwa akishikilia la WBC kwenye mkusanyiko wa mataji yake WBA, WBO na IBF. Baadaye ilibidi aliachia taji lake la IBF ambalo tangu wakati huo limechukuliwa na Mwingereza bondia kijana machachari Daniel Dubois mwenye kurusha makonde mazito kweli kweli. Tukitoka huko basi kwingineko, katika ligi ya NBA hapa Marekani, mchezaji Anthony Davis alipachika pointi 40 na kuweka ndani rebound 16, huku LeBron James, King LeBron huyo, akiongeza pointi zake 18 kwenye kurejea kwenye ligi ya dhidi ya Los Angeles Lakers walipocheza na Memphis Grizzlies na kushinda kwa jumla pointi 116 kwa 110 Jumapili usiku. LeBron James pia alikuwa rebound zake 8 na assist 8 ndani ya dakika 34. Hii ni baada ya kukosa mechi mbili kwa sababu ya jeraha la mguu wake wa kushoto. Hakuwa na timu wiki iliyopita wala hakuwa pamoja nayo kwa sababu ambazo amesema ni za kibinafsi. Naye mchezaji machachari Austin Reaves aliweka nyavuni pointi 19 kwa Los Angeles Lakers. Lakers hawakuwahi kuwa nyuma na waliongoza kwa pointi 23 kwenye kote ya pili. Mchezaji machachari Jaren Jackson Jr alifungia Memphis Grizzlies pointi 25 ambayo ilikuwa imeshinda mechi 4 mfululizo. Naye kijana Ja Morant alikuwa na pointi 20, huku mchezaji Zach Edey aliongeza pointi nyingine 13 na rebound 10. Naye mchezaji Luke Kennard alikuwa na pointi 12. Nayo basi timu ya Memphis Grizzlies iliingia kama timu ambayo imefunga pointi nyingi zaidi katika NBA, 64 kwa 46 kwenye kipindi cha kwanza, na walipungukiwa na walao vitu viwili tu kwenye kipindi chote cha pili. Kurudi huko kwa James kwenye mechi hiyo kuliitia nguvu vijana Los Angeles Lakers, lakini Davis aliendelea kuonyesha kwamba yeye ndiye anaendelea kubeba timu hiyo. Mchezaji huyo mshambuliaji mwenye umri wa miaka 31 alipachika ndani ya nyavu pointi 22 na kupachika rebound 10 kwenye kota ya kwanza. Aliondoka katika muda wa kota ya tatu kwa sababu alipata jeraha la bega, kisha akarudi tena kwenye kota ya nne na kufunga pointi 12 ambazo zilikuwa ni muhimu sana kwa timu zote mbili kurejea uwanjani, na timu hizo zitakumbana tena kwenye mechi nyingine siku ya Alhamisi usiku. Vijana wa The Grizzlies wanayokaribisha Golden State, wakati LA Lakers wanapambana na Sacramento ya kule kule California, ambapo mambo yatakuwa ni makali kweli kweli. Nayo timu ya Dallas Mavericks na Golden State Warriors wameweka rekodi ya kupachika pointi 3348 katika ligi hiyo ya NBA siku ya Jumapili. Golden State ilipachika pointi 27, nao Dallas ilipata pointi 21 kwenye ushindi wa timu ya Mavericks wa jumla ya pointi 143 kwa 133 kwenye uwanja wa Chase Center. Mchezaji machachari Klay Thompson aliweka nyavuni pointi 7 kati ya tatu za Mavericks akikabiliana na timu yake ya zamani kwa mara ya pili ndani ya zaidi ya mwezi mmoja. Na hapo basi akakutana na mchezaji mwenzake muda mrefu waliokuwa wakicheza wote, mzee wa tatu tatu, si mwingine Steve Curry, ambaye pia alipachika ndani ya nyavu pointi 7, na mchezo ulikuwa ni mkali na wa kuvutia kweli kweli. Mary Mgawe, huwezi kuamini mchezo huo ulivyokuwa.
Najua michezo yote unapenda, lakini leo katika taarifa ulizotoa ile ya boxing ndio ambayo natumaini itakuwa imekukuna zaidi. Sasa matarajio ni yapi? Boxing 1 2 3.
Ni kweli unavyosema Maria, yaani pale ikija kwenye box kuna kazi kubwa, kwa sababu kama utafahamu, wataalamu wanaomjua na wachambuzi wanaomjua Tyson Fury ni bondia ambaye ana uwezo, ana machachari na masahara mengi anapokuwa kwenye ulingo, lakini akili yake ya kupigana ni kubwa sana. Lakini wengi walimtarajia yeye pengine angeweza kupata ushindi dhidi ya Usyk wa Ukraine ambaye ndiye bingwa hivi sasa, lakini alishindwa kwenye mtanange uliopita wa mwezi Mei. Sasa basi amekuja akitangaza kwamba safari hii amefanya mazoezi zaidi, amejikamilisha zaidi kuja kuhakikisha kwamba anamuondoa kwenye ufalme Usyk. Lakini Usyk kwa maneno mengine ameshadhihirisha si kwamba tu ameweza kuwapiga mabondia wakubwa wote wa uzani wa juu, lakini pia ana uwezo wa kupambana. Kwa hiyo ni moja ya mapambano ambayo Maria, wapenzi wa boxing Jumamosi hii watakuwa hawalali wakisubiri mtanange huo au pambano hilo litakavyokuwa, jinsi litakavyokwenda. Lakini pengine tutaona kitakachoendelea bila shaka Maria.
Hata mimi nitaangalia Sande. Shukrani. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Mimi naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, tunakutakia usiku mwema. Kesho nayo ni siku, tuonane tena katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Kwa sasa, alamsik.